Asante sana studio, na moja kwa moja nipo katika lango la kuingilia katika soko hili la Machinga Complex, ambapo mradi wa soko hili ukiwa katika hatua za mwisho, na nyuma yangu mtazamaji, ndipo ambapo basi litawekwa bango ambalo litaonyesha nini ambacho kinafanyika humu ndani. Lakini mtazamaji, wacha nikupitishe humu ndani kwa ajili ya kutazama sehemu tofauti tofauti ambazo zipo ndani ya mradi huu wa soko. Lakini kabla sijakupitisha kutazama nini ambacho kipo humu ndani, nitakwenda kuzungumza na moja kati ya wahandisi ambaye atatueleza kuhusiana na wamejiandaa vipi na maandalizi kuelekea kuzinduliwa kwa mradi huu ambao unatarajia kuzinduliwa zimebakia siku mbili hivi ili mradi huu basi uweze kuzinduliwa hapo Ijumaa ya tarehe 24 ya mwezi huu wa 9 kwa mwaka huu 2022. Moja kwa moja twende basi tukafanye mahojiano na moja kati ya wahandisi wa mradi huu katika soko hili la mradi wa Machinga Complex ambao hupo hapa katika eneo hili la Bahi Road jijini Dodoma. Naam, mtazamaji, niko hapa na mhandisi mmoja kati ya wahandisi wa mradi huu wa Machinga Complex ambaye nitakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mradi huu. Kwanza ningeomba kabisa jitambulishe jina lake. Karibu jitambulishe kwanza.
Asante, mimi naitwa Engineer Wilfred Mbando, mhandisi wa Machinga Complex Dodoma.
Sawa, kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba mradi huu umefikia kwa asilimia ngapi?
Mimi naweza nikasema kwamba mradi sasa hivi umefika kwa 100%, lakini unavyotuona humu ndani tunawasubiri wamachinga wafike na tuwapokee. Tunafanya tu usafi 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 ili tuwawekee mazingira yao yawe sawa.
Kwa ufupi tukianza kuzungumzia kuhusiana na mradi huu, kwa ufupi ni sehemu ngapi zipo humu? Unaweza kutuelezea kwa ufupi kuhusiana
Okay. Sehemu tupo, kuna sehemu kadha wa kadha. Kwanza kuna block A ambao ni kuna nyama chomas, kuna bars and afu hiyo block A kuna mitumba, kuna na mabegi, kuna hizi Tigo Pesas na kuna mama ntilie sehemu ya vyakula. Kwa ile block imegawanyika, kuna sehemu kabisa za kupikia. Machinga atafanya biashara yake pale, hata block ile unapata na huduma ya chakula na huduma ya choo. Tutakuja kuna block B, the same. Block B ni urembo, kuna urembo na saloons. Pia hiyo sehemu wao wenzetu wa machingas watafanya saloon, watafanya vitu vya urembo, kuna sehemu za wao kula, kuna na store yao. Tutakuja block C. Block C ndio block C kuna bidhaa mchanganyiko na bidhaa za nyumbani. Kote huko kutapata huduma zote zinapatikana. Kuna wewe mpaka sehemu za mama ntilie, Tigo Pesa, M-Pesa na yaani huduma za kifedha na emergency room utazikuta, na ofisi za hizo block pia zipo. Tukitembea tutakuta block A. Block A ni kwamba kuna administrations, police post na utawala wote utakuwa tumeweka katika block intermediate kati ya block C na block D. Huduma zote pia zipo. Banks and banks plus ATMs zote zinapatikana block A karibu na ambao ni sehemu jengo la utawala. Tutapoenda tutaona na block D. Block D kuna mabegi na viatu na bidhaa nyingine mbalimbali. Kila block imejitosheleza kwa service zote. Yes.
na pengine ni wamachinga wangapi ambao wanaweza wakafanya biashara katika eneo hili?
Yes, machinga ambao wako idadi ya machinga ambao watakuwepo katika soko la machinga Dodoma itakuwa ni zaidi ya machinga 2000. More than 200,000 machingas.
Na sasa hivi utaratibu wa kuhamia wameshaanza kuhamia hapa.
Wameshapata vitambulisho, zile catalog washazipata za kwao. Kwa hiyo sasa hivi wanaokuja machingas wanakuja kuhakikisha namba zao kwamba labda namba yangu ni C15156. Je, wao sasa kule wanakuja kuangalia it's true. Mimi C156 iko wapi? C156 iko wapi? Ndio wanakuja wanaangalia, ila tarehe halisi ya kuhamia tarehe 23 nadhani unakuja kuhakikisha ili siku ya tarehe 23 wasipate shida ya kuona namba zao.
Sawa. Tukizungumzia katika suala la upande wa mazingira, we ni mhandisi, Mmejitahidi vipi kuhakikisha kwamba miundombinu hii itakuwa salama katika swala la utunzaji wa mazingira katika eneo hili?
Ye, miundombinu especially ya services za ndani, bado miundombinu ya maji, umeme, fires, tumeziweka katika mazingira ambayo ni rafiki, ambayo ni underground. Unajua machingas kuja kudisturb underground kidogo ni tatizo, lakini wale ambao watakuja kucontrol services tumewekea underground ambayo machinga hawezi kuifikia. Chochote kikitokea, kuna control rooms ambazo zina control vitu vyote. Kuna cameras ambazo zipo zinaonekana, zinaonyesha soko lote, overview ya soko yote. Cameras nzuri zipo ambazo zinaonyesha kila kitu. Kwa hiyo upande wa security services ziko katika sehemu salama kabisa.
Tunaona pia kuna majengo mengine hapa. Naona kuna jengo la kunyonyeshea watoto, akina mama.
Kuna majengo kadha wa kadha, kuna breast feedings, majengo ya kunyonyesha watoto, power stores, tuna mama ntilies. Haya ndiyo majengo ambayo huduma za wamama zilikuwa zinapatikana. Mama atakuja na mtoto wake, mtoto atalia anataka kunyonya, kuna sehemu ambayo imetengwa, sehemu yao ya kuwafanyia kutoa huduma kwa watoto, sio wazi barabu mama anafanya biashara, anapika au anauza nguo, anaanza kunyonyesha hapo hapo. Hiyo si sawa. Kuna sehemu sahihi kabisa ambayo tumetengeneza sehemu ya kunyonyeshea ambayo ni nyumba ina kila kitu ndani.
Sawa, tukizungumzia kwa upande wa kufanya biashara, itakuwa ni muda gani? Kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi?
Yeah, this is open market 24 hours. Masaa yote wanaweza kufanya biashara
Kuanzia saa 1 asubuhi mpaka
24 hours. Kwa wanaanza kuanzia asubuhi mpaka asubuhi au mchana mpaka asubuhi mpaka asubuhi. Maana yake kuna mchana, jioni, usiku, mchana.
huo unahakikishia pia wananchi usalama upo wa kufanya usiku, mchana.
Yeah, this is the open one. Kwa hiyo wananchi wetu, machingas, wateja wasiogope. Usalama utakaa vizuri kabisa, vizuri kabisa.
Mhandisi, kwa kumalizia swala la mwisho, nataka utoe wito sasa kwa hawa machinga ambao watakuja hapa, wafanyabiashara, wanunuzi, kuhusiana na wito wako kutunza mradi huu. Unaona vitu ni vya kisasa, vitu ni vizuri viko hapa, kuhusu kutunza mradi huu.
Yes. Kwa kuwashauri wa machingas kwa mkoa wa Dodoma au Tanzania nzima ambao watafuata huduma Machinga Dodoma. Machinga ni mali ya Watanzania. Machinga ni mali ya wananchi wa Dodoma. Machinga ni yetu sote. Machinga ni yangu na ya kwako. Machinga ni mali yako, ni mali yangu. Kwa hiyo kutunza miundombinu iwe ni jadi yetu. Kutunza miundombinu iwe ni kutoka moyoni. Kutunza miundombinu iwe ni swala la kila mmoja. Kutunza miundombinu iwe ni furaha yetu wote wananchi wa Dodoma. Yes.
Bila shaka hata hii machinga ni sehemu ya mfano wa kuigwa pia.
This is like a tourist. Hii ni kama utalii wa ndani. Ukija kwa Afrika Mashariki ama Tanzania kwa ujumla, hii ndiyo machinga kubwa na ndiyo machinga yenye kivutio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni mhandisi Mbando huyu ambaye tumezungumza naye na ametueleza hatua ambazo wamefikia kwa hivi sasa ni 100% kama alivyobainisha hapo. Tumeona sehemu tofauti tofauti ambazo amezielezea, lakini mtazamaji, naendelea kuzungumza hapa na mwenyekiti wa mtaa huu wa Majengo ambaye soko hili lipo ndani ya mtaa wake, ambaye tutazungumza naye kuhusiana na ni kwa kiasi gani basi ameweza kupokea mradi huu. Moja kwa moja niko na mwenyekiti wa mtaa huu. Habari mwenyekiti?
Nzuri.
Unaitwa nani mwenyekiti?
Naitwa Elsuda Muhagama, mwenyekiti wa mtaa wa Kitenge, kata ya Majengo, halmashauri ya jiji ya Dodoma.
Mradi wa machinga, soko la machinga sasa hivi umekamilika, upo katika mtaa wako. Unajisikiaje kwanza soko hili kuwepo katika mtaa wako?
Kwanza mimi nasikia furaha kubwa sana kwa sababu tumeletewa mradi ambao, yani mradi unaowawezesha wananchi wa mtaa wangu na hawa wamachinga pia. Wamachinga wanapokaa karibu karibu namna hii, faida ni kubwa.
Faida gani ambayo unadhani vijana wataweza kunufaika kupitia mradi huu?
Vijana watanufaika kutokana na mradi huu, watafanya biashara zao kwa uhuru bila kunyanyaswa. Maana kule walikokuwa wanauzia sio mahala rasmi, lakini mahala kama hapa ni rasmi.
Watakuwa wako huru, watafanya kazi kwa vizuri, watafanya kazi wakiwa na furaha.
Vijana wako unawashauri nini ambao wako katika mtaa huu kuendelea kutunza miundombinu ya eneo hili hapa ili kuendelea kuwanufaisha watu wengi zaidi?
Vijana wangu waliopo katika mtaa huu, kwanza nawaambia kabisa ulinzi kwanza. Tunaimarisha ulinzi kwa ajili ya mahala hapa. Pili, usafi. Mazingira yaboreshwe yawe masafi kwa manufaa ya wananchi wangu wa mtaa na manufaa pia ya wamachinga wanaokuja hapa.
Kwa shaka hata nyinyi mmejipanga kuhakikisha kwamba swala la usafi linakuwa vizuri ndani ya mtaa huu.
Tumejipanga sana tu ili usafi uimarishe zaidi, kwa sababu hata halmashauri mpaka kuwaleta machinga maeneo haya wameona jiji linatakiwa usafi, na kama linatakiwa usafi mpaka mitaa yake inayozunguka jiji lote usafi ni lazima. Kwa maana hiyo hata mtaa huu tuliopo sisi tumeshajipanga kiusafi.
Shukrani sana. Tukizungumzia katika swala la vijana kupata fursa katika mtaa wako, pia wapo baadhi ya vijana ambao tayari wameshapata fursa katika eneo hili.
Vijana wangu waliopo katika mtaa huu waliopata fursa ni wale ambao wameandikishwa kupitia machinga kule mitaani, lakini kama mtaa wao wenyewe
Katika mtaa wako kuna baadhi ya vijana ambao wameweza kunufaika na fursa za mradi wa soko hili.
wananufaika kupitia wale waliokuwa wanafanya biashara kule mitaani, hilo moja, na wenyewe wamesajiliwa katika mradi huu. Pili, waliopo mtaani wananufaika na wao kwa kuletewa huduma hii karibu, kwa maana kwamba wenye manyumba wanaweza wakapata wapangaji wa machinga wanaofanya biashara hapa, wakaona kukaa mbali si vizuri, wakapata fursa ya kupata vyumba maeneo ya Bairodi. Pia vijana pia wana wao kama vijana wanafanya shughuli zao za bodaboda, wanafanya shughuli zao za kubrush viatu, lakini wengi zaidi wanaweza wakapata huduma kupitia wamachinga hao, na kweli mtaa wangu utanufaika.
Sawa, neno lako sasa kwa serikali. Tunaona serikali ikifanya mambo mbalimbali, mfano soko hili. Neno lako kwa serikali kuendelea kuwasaidia wamachinga na kuendelea kubuni pia miradi mbalimbali ambayo itawanufaisha vijana pia.
Mimi kwa neno langu kwa serikali, kwanza ninaipongeza kwa kuweza kujipanga kuwajali hata wamachinga. Wamachinga hawa walikuwa wanazagaa, hawana biashara endelevu, lakini sasa wana biashara endelevu. Kwa maana hiyo serikali naomba sana walivyowajali wamachinga, wajali sekta zingine zote, hata za wazee. Wazee nao pia wanatakiwa na wao waangaliwe wanafanyaje biashara zao, na wao wana uwezo wa kufanya biashara, si uwezo wao umepungua kutokana na uzee, hapana. Lakini serikali pia naipongeza kwa kupanga maeneo ya biashara, kwa sababu hata ndani ya nyumba usipopanga vyombo vizuri havikai sawa. Ukachukua sufuria la ukoko kaliweka kitandani linaingia na sawa sawa na hawa machinga walivyokusanywa kuwekwa hapa ni vizuri, hata mpango wa jiji unakaa vizuri, kwa sababu kila mahala pamepangwa kwa staili yake.
Hapana. Asante sana. Bila shaka vijana nao wanao nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanautunza mradi huu sasa.
Mradi huu kwa vijana kwanza wamefurahia, na kama wamefurahia watautunza, ninaamini hilo.
Shukrani sana.
Asante.
Bado tunaendelea kuzunguka hapa katika soko hili la Machinga Complex kukuonesha sehemu ambazo zipo ndani ya soko hili. Hapa nipo katika sehemu nyingine ambapo eneo hili basi wafanyabiashara wa nguo za mitumba wataweza kufanyia shughuli zao ndani ya eneo hili. Utaona vizuri kabisa hapa zipo sehemu kwa ajili ya kuwekea nguo hizo. Maeneo haya kama unavyoweza kujionea ni eneo ambalo basi biashara nguo za mitumba zitaweza kufanyika hapa. Hivyo kwa wewe mteja ambaye utakuja katika soko hili kwa ajili ya kujipatia mahitaji ya nguo za mitumba, ni katika eneo hili basi ndipo ambapo utaweza basi kujipatia nguo za mitumba aina tofauti tofauti. Mtazamaji, nipo katika eneo lingine ambalo ni eneo zuri kabisa, eneo la mapumziko. Kama unavyoona hapa pakiwa pametengenezwa vizimba vizuri kabisa kwa ajili ya watu kupumzika. Mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu, mafundi wakiendelea na shughuli za kumalizia ujenzi wa eneo hili. Bila shaka itakuwa ni eneo zuri na la kipekee kwa ajili ya watu kujipumzisha na kupata basi vinywaji, chakula na kadhalika. Ni eneo hili ambalo lipo hapa katika soko hili la Machinga Complex, eneo la mwisho kabisa. Kama unavyoona hapa mafundi wakiendelea kumalizia shughuli zao za ujenzi katika soko hili. Nikukumbushe tu mtazamaji, tarehe 24 ndipo basi zoezi hili la wamachinga wote kuhamia katika eneo hili litakapoanza, basi kama alivyobainisha hapo mhandisi Mbando, ambaye yeye ni moja kati ya wahandisi ambao wanasimamia mradi huu wa soko hili la Machinga Complex ambalo lipo hapa Bahi Road jijini Dodoma. Bila shaka mtazamaji, umeweza kuona baadhi ya sehemu ndani ya mradi huu wa soko la kisasa la Machinga Complex ambalo lipo hapa Bahi Road jijini Dodoma, ambapo kwa mujibu wa mhandisi Mbando ambaye tumezungumza naye hapo, ameeleza kwamba tarehe 24 ndio siku ambapo wamachinga wataweza basi kuanza kufanya biashara ndani ya soko hili la kisasa la Machinga Complex. Bila shaka umeweza kuona sehemu tofauti tofauti, sehemu ambazo nguo za mitumba zinaweza kuuzwa, mama ntilie wako hapa, vifaa vya majumbani, miundombinu kwa ajili ya kina mama kunyonyeshea watoto wao, lakini choo, maji, umeme, kila kitu umeweza kukiona kwa uzuri kabisa. Mimi ndivyo ambavyo nahitimisha. Endelea kutazama Dodoma TV kupitia chaneli nambari 113 Star Times, lakini chaneli nambari 102 pale Dodoma Cable, na Maneno Cable ni chaneli nambari 18. Endelea kutazama Dodoma TV. Mimi nitaditesha.